Nitajitahidi kusikiliza kila mmoja aliyejitokeza siku hii ya leo hapa. Tutajigawa kimakundi, wataanza wengine kwa wataalamu, wengine watakuwa kwa katibu mkuu, wengine watakuwa kwa kamishna, alafu tutakwenda hivyo hivyo kuona lipi liende wapi, lipi liende wapi, huku wataalamu wanatushauri namna ya kwenda na jambo hilo. Tunaelewana ndugu zangu wana Morogoro? Lakini lengo kubwa ni kuhakikisha kero inaweza kutatulika tuweze kuitatua.
Mheshimiwa Waziri ametupokea vizuri sana, na tukizingatia kwamba ana siku ya tatu toka aapishwe, lakini ameweza kuchukua hili swala kwa uzito wake. Ametutembelea wana Morogoro, mimi mwenyewe na wenzangu, ametusikiliza, na uzuri hakuwa peke yake, alikuwepo pia katibu wake mkuu na viongozi wengine na kamishna naye wa ardhi wa Morogoro hapa msaidizi naye alikuwepo akasikiliza ishu yetu. Kwa hiyo kwa kweli mambo yamekwenda vizuri na tuna mategemeo haki yetu itapatikana. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri, lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia kwa sababu yeye anasisitiza kama alivyosema Mheshimiwa Waziri kwamba haki itendeke, nendeni kwa wananchi muwasaidie. Kwa kweli huyu kijana wake aliyemteua anafanya kazi. Asante sana.
Waje kwenye kliniki waweze kutatuliwa migogoro. Mheshimiwa Waziri na imani ni mzuri, atatutatulia migogoro yetu. Tutaishi mkoa wa Morogoro kwa amani bila migogoro. Maoni yake naamini ni thabiti. Ameunda tume nzuri na iunde, hata mimi nimo ndani ya tume nitakuwa mwakilishi.
Hatimaye huo mgogoro leo umefika mbele ya meza ya Waziri wa Ardhi ndugu Ndejembi. Tunashukuru kwamba maamuzi aliyoyatoa ya kuunda tume kwa ajili ya kutatua mgogoro huu ni maamuzi thabiti.